Urban Spice.
Memba wa kundi la Sauti Sol Bien Baraza amedokeza kiasi cha pesa ambacho alipokezwa na rapa Khaligraph Jones baada ya wimbo wa Yes Bana aliyoshirikishwa na rapa huyo kupata mapokezi mazuri nchini. Akiwa kwenye moja ya interview, Bien amesema Papa Jones alimpa shilingi 300,000 kama shukrani kutokana na mapokezi ya wimbo huo.
OG kwanza alishanipigia tu simu siku moja akaniambia, "Ni aje BN, hii song ya Yes Bana mazee imeshika, nimepata pata madodo." OG is the first artist kunitumia 300K tu kwa simu, "Ni aje? Wacha nikutumie do kwa phone from hizi do nimeget based on two split sheet yangu na yake." OG sent me 300K.
Hitmaker huyo wa Niko Sawa alienda mbali zaidi na kumtolea uvivu Papa Jones kwa kusema kwamba ni mbaili kwenye suala la pesa, kwani kipindi anamtumia pesa hizo alikuwa anatuma kwa awamu.
Lakini uba yake ni mtu kienyeji, alinitumia kwa M-Pesa. Yani ndio uone, yani OG ni OG ukayole, yani hata angenitumia hiyo pesa kwa, aliniambia tu nipatie account number yako, yani aliniambia tu nipatie account number yako. Akawaya tu ma 50K mingi, sijui bado akanilipa na machwani. Huyu yule mzee kwa deni yako, badala ya kupe vizuri anakupe maso. Lakini yeye OG alinipatia do.
Yes Bana kutoka kwa Khaligraph Jones na Bien Baraza iliachiwa rasmi mwaka 2020 na ilipata mapokezi mazuri sokoni ilipochaguliwa kutangaza bidhaa ya kampuni moja nchini, ambapo ilimpa Khaligraph Jones mamilioni ya fedha.
Urban Spice.